Ya leo kama rafiki. Niseme tu nimeelemewa kidogo na nipata kigugumizi katika kuongelea wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Kuna vigugumizi vya aina mbili. Kigugumizi cha kwanza ni kumwongelea marehemu ambaye hana mengi ya kumwongelea au ana mengi ya kuyastiri. Kigugumizi cha aina ya pili ni hiki ambacho nahangaika nacho mimi, cha kumwelezea ndugu yangu ambaye ana mengi kuliko muda tulionao hapa siku ya leo. Sasa nimfahamu Ruge kwa takriban miaka 20 na rafiki yangu hahitaji kutungiwa sifa za marehemu. Maisha yake yanajieleza kwamba ni mtu wa aina gani. Mwenyezi Mungu alimpa zawadi kubwa sana na fursa nadra ya maisha ya mtu kusimulia hadithi yake yeye mwenyewe. Ameishi muda mchache sana kulinganisha na muda uliotajwa katika vitabu vitakatifu, lakini tunaweza kusema pia katika hicho kipindi kifupi ameishi maisha mengi. Ameishi muda mchache, lakini ameishi maisha mengi. Msiba wa Ruge umenichoma sana. Peshana, kusaidiana kwenye mambo mengi mengi mengi, na ninazo hadithi nyingi sana za kuelezea Ruge ni mtu wa aina gani na sifa zake. Lakini hata hivyo, tangu juzi na pia hapa siku ya leo tumesikia sifa nyingi za Ruge na sitapenda kurudia, ila nitapenda kumwelezea rafiki yangu kutokana na mahusiano ambayo nimeyashuhudia, na hadithi hizo zitaeleza kuhusu utu wake. Wacha umahiri wa kazi zake ambao umeelezwa sana, lakini utu wake. Watu wawili, mmoja anaitwa Maria, mwingine anaitwa Philemon. Watu hawa sio maarufu, wengi hamwajui, isipokuwa familia ya Clouds au ya THT au familia yake, lakini wengi hamwafahamu Philemon na Maria. Sasa gari pale Kitega Uchumi miaka mingi, ambapo ndipo ilikuwa makao makuu ya ofisi za Clouds Media Group, na alikuwa anaosha magari pale nje, na Ruge akafahamiana naye pale. Na Ruge alivyonunua gari yake ya kwanza nadhani mwaka 2000 Toyota Corolla, na hakumkatia tamaa wetu ndani. Na tena watumishi ambao tumewapa nafasi kubwa sana ya malezi ya watoto wetu, na wote tunajua baadhi ya hadithi tunazopata za sisi mabosi tunavyowachukulia watu wanaotuhudumia. Mtu nje mwema sana, mtumishi wake wa ndani anampa 30,000 na anakula chakula tofauti na anachokula yeye. Sasa Ruge alinifundisha na mimi kuanza kuuliza wale watu ambao wananizunguka, wanaonihudumia, ninawachukuliaje, ninawatreat vipi? Kwa amenifundisha utu. Nadhani hili ni mwenzetu alifaulu huo mtihani wa kutowaona mosha magari, watumishi wa ndani kama watu ambao hawastahili upendo wake na msaada wake. Sasa Ruge hakuwa tajiri wa mali. Naweza nikaelezea mifano mingi ya namna hii tukakesha, kwa sababu ninayo. Cha msingi tu ni kwamba wote tumeelewa na tumeshuhudia kwa maelezo ya tangu jana na leo kwamba Ruge amebaki kuwa mtu mwenye moyo mpana na wenye nafasi kwa kila mtu na kwa kila wakati. Hiyo ndio legacy yake. Utajiri wa muda.